Mjomba! Mjomba! Umesikia, yani mjomba wangu huyo hana baya.
Nani?
Sisi hapa tumekuja.
Bwana Kalisti?
Eh.
Ah.
Ah.
Hey.
Mjomba, afadhali tumekukuta mjomba wangu. Samani tumekutoa mpela mpela, najua ulikuwa bize na mambo yako, lakini tumekuita hapa, nimekuja na mke wangu, tumekuja kukusalimia.
Mjomba, karibu sana.
Huyu ni mke wangu. Mke wangu, huyu ni mjomba wangu, anaitwa Kaboma. Kaboma onja onja. Alikuwa yani, unajua wale onja onja wale wa mtaani wale. Huyu mzee kijana ndo huyu.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Chasma.
Ah, Chasma. Kweli. Nikajua majina huwa yanabadilika badilika, kumbe ni vile vile tu.
Kama Chasi Mabundala. Mke wangu. Mke wangu.
Njoo, kuna wageni.
Ah, mjomba, hivi bado hujaacha tabia zako za kuvuta kiko?
Mke wangu huyu anaitwa Kalisti, ni mtoto wa dada yangu. Amekuja leo kunitambulisha mchumba wake mwenyewe. Kasema nikuite nawe akutambue, mtambuane, maana humjui. Nishai kuishigi naye hapa zamani. Kalisti, huyu shangazi yako bwana.
Shikamoo shangazi.
Namkia.
Marahaba.
Shangazi, huyu ni mchumba wangu anaitwa Chasma. Tutakuwa hapa tumekuja kuwasalimia, tuna likizo yetu ya mkaa. Sasa hivi biashara imekuwa ngumu, kwa hiyo mambo yakikaa fresh, si tutarudi nyumbani.
Karibuni sana bwana.
Mjomba, na umeamua kabisa kuoa, yani umeamua kutulia zile fujo fujo zako, mara uonje mara nini, umegombana na ndugu, umeamua kuziacha.
Unajua tena, mimi nilijua ujana hauna mwisho, kumbe ujana una mwisho. Nimekutana na shangazi yako huyu, kwa na weupe umenivutia, mtoto mpodo. Bahati nzuri anajua mambo mengi sana ya ujana, mtaalamu sana wa kuifinyia kwa ndani.
Ah, mjomba una hatari.
Na huo nakuwa huo nakuwa takufinyia kwa ndani ndoni.
Naam. Ah, sawa. Mambo ya vijana. Kalisti, hebu tuongee mara moja.
Mke wangu ni chumu, mimi naondoka. Ah, kumbe bado nampenda. Wa mjomba, tuondoke.
Twende tukaongee mjomba.
Tuondoke mjomba, tangulia wewe ndio unajua tunaenda huko au tunaenda huko. Ah, mjomba wewe hatari. Na ile nyumba sasa hivi umelipia umepiga.
Sasa nisikilize mjomba. Unajua kwa nini nimekutoa nje?
Ndio mjomba.
Mjomba, mimi nimekuita nje na maana yangu. Maana kubwa sana mjomba wangu. Kwanza mwanamke umempata wapi?
Ah, we mjomba, maswali ya kuulizana. We umeniacha Mtwara, nimetoka hapo nikawa nimepataga kazi kule wapi Mwanza kule vijijini, nikapata kazi ya magogo magogo, nimekatakata. Nilipokatakata yule huyu demu alikuwaga mteja wangu, anakuja ananichangia mkaa, nanunua mkaa namuuzia. Baadaye akaniambia unaonaje tukipendana tunaweza tukafanya biashara ikaenda international ya mkaa. Umeona, nikaamua kukubali, nikaamua kumchukuaga, ndo nilivyomuoa hadi unavyoona leo maisha yamebadilika. Sasa hivi hata nikipita vumbi la mkaa lote.
Sasa nisikilize mjomba wangu. Sawa? Mimi nataka nikwambie ukweli. Ujue sisi ni kama ndugu, mamako dada yangu, si unajua? Au sio? Sisi ni kama ndugu, damu moja. Mjomba. Mjomba ni mama, japokuwa sina maziwa siwezi kukunyonyesha, ila mimi ni kama mama yako.
Ah, wewe si ni mama kabisa wewe.
Ah, sio kivile. Umeona? Umesikia mjomba? Huyu mwanamke mimi alikuwa mwanamke wangu.
Ah, wewe acha uongo. Mimi nilikuwa nakuvutia picha mjomba. Sasa umesikia? Umemwona huyo mkeo huyo? Alikuwa gaji mama langu Mtwara.
Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru.
Na kipindi kile nakutumia hadi bukubuku nunue dagaa mchele, nakupa vijelojelo sijui nini nakutumia, na niambia kwa wakala hatoi jelo, nakumbuka. Ndo kazi ya huyo jimama.
Ah, ndo kipindi kile ukaniambia bwana na jimama langu nalichuna chuna liko nani Mtwara. Ndio huyu mke wangu.
Ndo hilo.
Wanaume Hawagombani kwa sababu ya wanawake mjomba. Ndio maana kwamba mjomba wewe damu yangu. Kwa sababu mimi mwanamke wako wewe alikuwaga mwanamke wangu. Na sikumuacha bali yeye ndo kaniacha. Sijui unanielewa? Na wewe mke wangu mimi alikuwa mwanamke wako. Sijui mmeachana vipi lakini mjomba, mimi huyu demu wako, huyu mke wako huyu uliokuja naye kumtambulisha, mimi bado nimemisi kitambo, niko sijui pa kumpata wapi. Naomba nipashe kipolo mjomba, tafadhali. Niruhusu nipashe kipolo mimi.
Mjomba, mbona hilo limeisha, hamna shida. Sasa sikiliza. We pasha vipolo kwa wakati wako na mimi nipashe vipolo. Mi bado nalipenda lile jimama. Nakumbuka lilikuwa linanipweti pweti, sina ndevu, linashika kidevu linanisifia. Baba we handsome sijui nini. Oh, analipenda hilo jimama hilo.
Mimi nachokupendea mjomba, unaga mbambamba, unaga kokolo. Sasa sikiliza nikwambie. Mjomba, kila mtu apashe kwa muda wake. Mimi nitapasha kwa mke wako na wewe ukipata time ya kupasha kwa huyo jimama wako.
Basi ngoja mimi niende kabisa.
Kwanza njoo bwana. Haraka nini mjomba? Ndio maana wote ndevu. Alafu kitu kingine mjomba, kama ikishindikana kumoa huyu mwanamke, ikatokea mmeachana mjomba, tafuta mwanamke mwenye ndevu tafadhali.
Mjomba, umenikumbusha. Juzi nimehangaika kutafuta tafuta dawa ndevu, nikakutana na Wamasai hao. Nimewakalili na sura zao nazijua. Wakanipa dawa hizi mbili, ya kunywa na ya kupaka. Sasa mimi nikapaka huku, alafu nyingine nikabugia, mimi nikapaka huku ili pote paote. Sijui umeelewa? Cha ajabu sasa nimeanza kuhala huku mambo yako hivi.
Acha bana.
Hamna kutulia.
Twende ndani, wote tumekaa sana. Tumekawia. Tumeweka sana. Kwa tunaongea mambo yetu, unajua tena si wanaume. Mjomba. Kama tulivyokubaliana. Mjomba, unajua mimi sina mbambamba, mimi kupinda pinda. Sawa. Mambo yako vile vile kama tulivyokubaliana.
Sasa mjomba, sikiliza, mimi naona nianze sasa hivi.
Hivi wewe jipange, wewe ndio. Nataka nijipange sasa hivi. Sawa. Mimi najipanga na wewe jipange.
Haya, kwa hamna shida.
Mjomba, twende ndani pamoja. Nikasikutue. Twende. Wewe ende basi na wewe. Ndio nyumba wageni.
Mlikuwa mnaongea nini kule nje?
Wawe, usijifanye kama hujui kinachoendelea. Nilikuwa nakuona tu hapo unamkonyeza mjomba na yeye anakukonyeza. Mnafanya hivi, mnafanya hivi, kumbe mna jambo lenu. Nataka kukuuliza wewe na mjomba mna mahusiano gani?
Mimi hata simjui, sijawahi kuona.
Ushai kudeti na mjomba? Kataa dada, kataa dada.
Hapana.
Mimi mjomba kaniambia nimuite. Nimuite mjomba. Wasikiliza, tulivyoenda hapo nje na mjomba kaniambia kila kitu. Wewe ushai kuaga na mahusiano naye, na mimi nikamwambia nishai kuaga na mahusiano na mke wake. Nilivyomwambia vile, akaniambia akijaribika kitu inatakiwa mimi ni date na mpenzi wangu wa zamani na wewe udate na mpenzi wako wa zamani. Yaani tunafanya remix, master remix. Sijui umeelewa?
Unasemaje? Kwamba mimi udate tena na mjomba wako?
Ila mimi nimekataa. Sasa kitu ambacho nachokuambia kisikilize kwa makini. Kama ikitokea akikufuata akakutakataka, kataa. Ukikubali tu na nikijua yale magunia ya mkasi unakumbuka yaliyoko nyumbani.
Ndiyo.
Ukijichanganya tu kafanye chochote na mjomba na kutoroka, naenda kuyauza, na safiri naenda nchi za nje hata India huko. Nikienda kule we utapata wapi nauli ya kunipata? Utaipata?
Basi sawa, nimekuelewa.
Asi hatari. Ila kweli nimeamini wahenga. Wahenga wanasema milima haikutani, binadamu anakutana. Kwa siamini kama nimekukuta huku jimama langu linikimbia Mtwara. Wewe ulikuwa unanidekeza wewe kipindi unauza korosho, kipindi kile unauzauza unasambaza makorosho vya 2000 buku ni kwa sikosi. Lakini nachokiona sasa hivi kama umetoka mfuko wa nyuma umeenda mfuko wa mbele. Yaani umenikimbia Mtwara umekuja kuolewa na mjomba wangu. Kwa bado mambo yako pale pale, lazima nidabangule.
Sio. Basi enjoy life.
Usije sasa ukamwacha mjomba, make ukiachika sitokupata, ukipotea hapa sitokupata.
Kumbe unaogopa eh?
Haya, tuendelee.
Vipi na wewe unajifanya kama nishakuwa mgeni tena sasa hivi?
Hey, yani ninachokwambia uwe mgeni uwe mwenyeji, siwezi kuwa na wewe tena.
Sikiliza basi nikupange kitu kimoja. Umesikia? Mimi na wewe tumesha date sana. Mahusiano yetu hayajawahi kufa. Na hayatokufa. Maana yake mahusiano yetu yako pale pale.
Hivi unategemea mimi nitatembea na wewe tena?
Ulivyokuja kutambulishwa ni kama jamaa akakuleta yani. Yaani mbwa akaingia kwa chatu. Umesikia? Sikiliza nikwambie kitu. Sasa hivi tunatakiwa tu date kama ilivyokuwa zamani. Sawa?
Ndio ninakwambieje, huwezi kunipata tena. Na kwa taarifa yako, kila mlichokipanga nakijua.
Aha, Waswahili wanasema hivi, ishindikanapo sheria nguvu hutumika. Kwa hapa yani kila lazima nikupigie mshindo mamangu. Kwa sababu unataka kunigeuka, hii unaenda utake usitake.
Siendi.
Leo unapigwa mshindo hata kama goli moja la kuku. Na we, usimtanie.
Haiwezekani. Utaona, utaona.
Wewe nimemisi ufupi, wacha utoe.
Wewe niache.
Njoo.
Niache.
Wewe kuna shida gani huku mjomba?
Kuna nini kinaendelea?
Usa kwenda kunibaka.
Ah, mjomba kumbe.
Yaani unataka kumpaka mume wangu kweli?
Ngoja kwanza, ngoja. Shangazi tulia, tulia kwanza.
Kali niache mimi nimaliza nene. Mimi haiwezekani.
Mjomba, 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 hebu sikiliza, unambaka mke wangu.
Hivi una shida gani wewe?
Unambaka mjomba la kuuliza.
Alafu mbona unamkanyaga unaona kama mnajuana nyinyi?
Wewe ngoja kwanza mjomba.
Hivi kwani mume wangu wewe una shida gani?
Ah, shangazi.
Nikupe nini? Nikupe nini uliziki?
Shangazi, sikiliza, sikiliza mjomba. Oh, sikiliza nikwambie mjomba. Mimi kinachoniuma wewe kumbaka mke wangu. Oh, mjomba atakutia vichwa.
Alafu naye kama unamkanyaga unamchekea. Hivi kwani mume wangu wewe umekosa nini? Kweli wewe umekosa nini mimi?
Ngoja, ngoja kwanza.
Niache!
Sikia. Mjomba, mimi nataka kuamini ni kweli ulikuwa unataka kumbaka mke wangu.
Hii dharau kubwa sana. Dharau. Wewe mtoto wa dadangu unanikunja mimi. Mtoto mimi ya
Alafu mbona kama unamkanyaga unamchekea? Hivi wewe mume wangu mbona una tamaa wewe? Mbona uliziki? Nikupe nini mimi?
Tulia, hujui chochote bwana. Hebu nyamaza kwanza hapo. Mjomba, umenigeuka.
Mimi mjomba, wewe unataka kumbaka mke wangu ndo kinaniuma, ndo tuongee hicho, mengine achana nayo.
Dalili naziona. Ah, kwa hiyo hapa mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Mbona mimi siwaelewi?
Wa mjomba, sikiliza mjomba, mimi nataka nikasirike kuhusu mke wangu.
Tulia.
Kama vipi nipe nauli mimi niondoke na mke wangu.
Eti nikupe nauli uondoke na mke wako. Kwa hiyo umenigeuka. Si ndio? Mjomba umenigeuka. Usinikonyeze mjomba, umenigeuka mimi. Mjomba, tumepanga mipango wawili, tukaipangilia vizuri kwamba wewe ulikuwa na business za kazi yako zamani utapata kiporo na mimi nipate kiporo huku. Mwisho wa siku wewe umepata kiporo, umekuja kunigawia.
Una uhakika gani mjomba?
Unasemaje?
Ngoja, au una uhakika gani mjomba?
Unasemaje?
Una uhakika gani kama mimi nimepasha kiporo?
Wewe kusubiri. Yaani unashinda kweli unaweza kunifanyia mimi hivyo?
Ah, mimi
Basi inatosha. Inatosha.
ngoja basi.
Inatosha.
Inatosha nini malaya wewe?
Malaya mwenyewe.
Wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nyamazani.
Kwani unatembea na mume wangu? Kwani unatembea na mume wangu wewe?
Wewe ulipotaka kutoka naye.
Nani?
Nyamazeni, naongea baba kama baba familia. Nasemaje? Mke wangu, sasa nafanya maamuzi kama mwanaume.
Na wanaondoka hapa.
Tunaondoka.
Aondoke mtu, mimi sijamaliza kazi.
Na wanaondoka hapa.
Nasema sikiliza.
Nimesema hivi.
Mjomba.
Wewe ndani,
Mume wangu mimi nimesema hivi wanaondoka kama goja.
Mke wangu, mke wangu njoo.
ndani. Wewe umenigeuka.
Sikiliza mjomba. Wewe mjomba. Mimi sija mjomba.
Mjomba nakupa radhi. Mama haya.
Ah, usivue mjomba, tulia.
Nakupa radhi ndio maana umenigeuka.
Mjomba tulia kwanza.
Acha makelele.
Mjomba umenigeuka, nakupa radhi.
Beba beba mabegi yenu haya hapa.
Mjomba ngoja.
Naomba tokeni kwangu, toka kwangu, tokeni.
Ah, ondokeni.
Ondoka.
Ondokeni.